Rayvanny amwonea wivu ex wake Paula, ama ndo tuseme waliachana wakiwa bado anapendana. Na unafahamu mpaka sasa hivi haieleweki kati ya Rayvanny na Paula ni nani ambaye alimbwaga mwenzake, lakini unafahamu ni mahusiano ambayo watu wengi sana walionekana kuyakubali, wakaonekana kwamba wanaendana, lakini mpaka kufikia sasa hakuna chochote ambacho kinaendelea, na tukamwona Paula ame move on kuingia kwenye mahusiano na Marioo ambaye amempregnant. Sasa hivi Paula yuko mbioni kujifungua. Wenyewe wametulia kwenye mahusiano yao mpaka imefikia stage sasa watu walikuwa wanampiga sana vita Paula na kumuona kama ni binti ambaye yani hana nidhamu, sio mstaarabu, ni mchafu na mambo mengine kama hayo, hana utulivu, ni mtu ambaye anawaza tu mahusiano, anawaza tu mapenzi badala ya kuwaza kutafuta pesa na mambo mengine kama hayo. Sasa mengi sana aliweza kutokea, lakini watu waliweza kunyamazisha midomo yao mara baada yake Marioo pamoja na Paula kudhihirisha ama kuweka wazi kwamba Paula ni mjamzito na yupo karibu kujifungua. Ni habari ambazo nilikusogezea hapa kukuonyesha kile ambacho kinaendelea kupitia kwenye peji zao. Ilikuwa ni kitendawili cha muda mrefu kweli kweli, ama ilikuwa ni mambo ambayo yalikuwa yanazungumzika kwa muda mrefu bila kupata ufumbuzi ama uhakika kutoka kwa wahusika, lakini ndio hivyo likaja likatokea, likapostiwa na wahusika. Mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye hafahamu ama sio siri tena kwamba Paula ni mjamzito. Na hivi ninavyoongea pengine anakaribia kujifungua, sio yani ana pengine, ni kwamba anakaribia kujifungua. Hivi ninavyoongea pengine tayari ameshajifungua na nini, kwa sababu ya ukubwa wa tumbo lake ambavyo imekuwa ikionekana. Sasa bana, jambo hilo la kuwekwa wazi ama kuthibitishwa kwamba Paula ni mjamzito limemuumiza sana Rayvanny. Inaelekea naye pia alikuwa akisubiri tu hili jambo, kwa sababu tetesi zilianza muda mrefu kwamba sana kwamba Paula ni mjamzito, lakini ndio hivyo, huwezi kuongea sana kwa sababu hauna thibitisho. Nao pia wamekuwa wakificha, wakitengua kauli ama wakionyesha kwamba hapana, yeye sio mjamzito, yani kuweka, yani kukanusha na mambo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea. Sasa mara baada ya Paula pamoja na Marioo kuweka wazi kuhusiana na hali ya Paula kwamba anakaribia kujifungua, anakaribia kupata mtoto, ex wa Paula ambaye ni Rayvanny ameamua kuja na ngoma ati ya kumpongeza mpenzi wake aliyewahi kuwa mpenzi wake ambaye ni Paula. Sasa watu wanajiuliza, we mbona umekuwa kama Jux? Unafahamu Jux alivyoachana na Vanessa Mdee akampata Rotimi wa kule Marekani, na mambo yakaendelea kwa hivyo vilivyokuwa mpaka sasa hivi Vanessa na Rotimi wamefanikiwa kupata watoto wawili. Lakini kitu ambacho alikifanya Jux kwenye ujauzito wa kwanza kabisa wake Vanessa mara baada ya kujifungua, Jux akamtungia wimbo akaambia niko salama, mimi sina neno. Sasa ndicho alichokifanya Rayvanny hapa, na watu kuitafsiri kwamba huenda na wivu ama huenda tu ni ile hali ya kuto move on, kwamba ni mtu ambaye bado anamfuatilia Paula, ni mtu ambaye pengine limemuumiza hili la yeye Paula kubeba mimba, hapa tu anajifanya kwamba yuko sawa ama ni vipi. Lakini wengine wanasema kwamba anaonyesha ile hali, yani inaonyesha kabisa kwamba bado wanapendana watu, yani waliachana ikiwa bado wanapendana, ndo kitu ambacho kinaendelea hapo. Sasa hiki kilichotokea hapa, Rayvanny ameachia wimbo unaitwa Hongera, na wimbo ni maalum kabisa kwa ajili ya Paula. Yes, anampa hongera kwamba soon utaitwa mama, ni furaha pande zote, sijui nini na nini, lakini kule mwishoni kule akamsifia akamwambia kwamba mmeendana. Yani Marioo pamoja na Paula anasema kwamba wao tu wameendana. Ina maana yeye Rayvanny hakuwa ameendana na Paula ama ni kitu gani ambacho anakimaanisha? Sasa mambo ni mengi sana yalitokea siku za hivi karibuni, nami nikaona ni vema nije nililete kwako, niambie kwa mtazamo wako unaonaje hili jambo. Ni kwamba tu Rayvanny ni kiroho safi kuonyesha kwamba ana kinyongo na Paula, kwa ameamua kumpongeza katika siku yake hii ama katika kipindi hiki cha ujauzito anapokaribia kujifungua, ama ndo ile kusema kwamba anaumizwa na hili jambo, anatamani hata ndo angekuwa yeye anakaribia kuitwa baba wa mtoto wa Paula, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba Rayvanny hana mtoto, ana yule mtoto ambaye amezaa na Faima. Lakini wapo wengine ambao wanasema kwamba huenda hapo anamzungumzia Faima kwa sababu Faima inasemekana kwamba nini ni mjamzito. Lakini sasa mbona wimbo, unajua wimbo wa kumzungumzia mpenzi wako unaeleweka na wimbo wa kumzungumzia ex wako unaeleweka. Maneno aliyoyatumia inaonekana kabisa kwamba anamwimbia mtu mwingine na sio mpenzi wake, anamwimbia ex ambaye ni Paula. Wimbo unaitwa Hongera. Na kwenye cover hapo inaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye yuko pregnant karibu kujifungua. Na wimbo huu una maneno yanayosema Yanayosema kwamba hongera unaitwa mama leo, furaha pande zote, sio kwa babu bibi mama, yani sio kwa babu bibi baba mama, imekuja baraka kwenu, Mungu amemleta mwana, wewe na yeye mnaendana. Ni maneno yanayosomeka hivyo ama yanayosikika hivyo kwenye huo wimbo, yani kwamba hongera unaitwa mama leo, furaha pande zote, sio kwa babu bibi baba mama, imekuja baraka kwenu, Mungu amemleta mwana, wewe na yeye mnaendana. Ndio kitu ambacho kinasikika kwenye huu wimbo. Sasa watu wanajiuliza, je, haya maneno ni kwenda kwa nani? Unaona wengi sana wamekuja kucomment wakasema ina maana Fahyma ndo mjamzito ndo maana kamuimbia, yani Fahyma ndo mjamzito maana amefanya hiki au. Lakini wengine wakasema hapana, lakini ingekuwa ni maneno ya Fahyma kwa sababu ni mpenzi wake, basi angeweka hata maneno ya baby nini, lakini hapa inaonekana kabisa ni dongo ama ni wimbo kwenda kwa mtu mwingine. Mwingine alicomment akasema msanii huyu anatembea na trendi, yani kwamba bado anatembea na trend ya Paula, kwa maana kwamba Paula bado tu ana hit kwa anataka naye kwenda naye. Lakini mwingine aka comment akasema yani wabongo tumeshindwa kuendelea kozi ya uchachu wa akili. Sasa hiyo si kazi, na akipata hela analisha familia yake. Tena msikute huyo huyo Fai kachangia kitu kwenye hiyo nyimbo. Da, ni kwamba hamuelewi wasanii wenu mpaka leo. Mwingine amecomment akasema mwili uko kwa Fahyma, moyo uko kwa Paula, taabu kweli kweli. Lakini mwingine alicomment akasema kama wampenda Paula like. Lakini mwingine alicomment akasema true love never die, hii inakuaga moyoni tu, usikute hata Pau na Miss Vani. Watu wanaamini kwamba mapenzi ya kweli hayafi, yani kwamba usikute, yani ndo huyu alichokisema hapa, moyo upo kwa Paula alafu mwili uko kwa Fahyma. Kwa hiyo moyo bado upo kwa Paula, kwa hata Paula pengine kuna muda mwingine anakuwa na Miss Rayvanny. Lakini mwingine akacomment akasema Ray anahitaji msaada wa watu wa karibu, hayupo kwenye penzi sahihi. Ila mwingine alicomment akasema ila wanaume wanajua kutumbua, hivi kweli tuko wote ukamwambia ex wako kweli? Yaani kwamba uko kwenye mahusiano na mimi tuko wote, alafu leo ukamtungia wimbo ex wako, nafikiri mimi nilikuwa kwenye mahusiano na wewe nitajisikiaje? Bora sasa ungekuwa wimbo wa kumcrush, yani wa kumponda nini, lakini sasa unaona kabisa ni kama kamsifia, yani kampongeza katika hatua yake hiyo na hivyo yani. Huyu mwingine alicomment akasema huwa napenda mkiachana nikamwona ex anavyolalamika, mimi huwa nafurahi sana. Lakini mwingine alicomment akasema anataka kutembelea upepo wa mwenzie, kwani baba mtoto hana mistari, huyu Jux wa pili. Mwingine alicomment akasema jamani, mbona ghafla, hata kama mkisema anaenda na upepo, hii bado naona ni dharau kwa Fahyma, japo mimi ni timu P muda wote, ila kwa hili kaa Fahyma na moyo. Huku mwingine akisema leo ndo nimejua Pau na Rayvanny walikuwa hawaendani, ona tu hizo picha hapo. Huku mwingine akisema sio rahisi kumsahau mtu aliyekupa ubikra wake. Rayvanny kamwe hawezi kumsahau Paula. Mwingine alicomment akasema Vani yeye ndo alikuwa anakunywa pitu badala ya Paula. Lakini mwingine alicomment akasema Fahyma usijisikie vibaya wala yani huna taraka. Kwa hiyo watu wengi sana wamecomment hivyo wakimaanisha kwamba Paula bado anapendwa na Rayvanny, na ndio maana Rayvanny ameamua kumpa hongera. Ni wimbo ambao ameuimba tena yani kwa upole kabisa, akisisitiza ama akimaanisha iko ambacho amekiimba. Wewe unafikiri ni kwa nini Rayvanny amefanya hivi? Ni wivu? Ni kweli kabisa ni hongera kutoka moyoni ama ni nini? Yani kuna namna gani hapa ambayo unaifikiria? Hebu drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kupitia page yetu hii.